Mwaka jana 2021, Mheshimiwa Spika, barabara ya kwetu hii inayoanzia Mbulu, Karatu, Mbulu, Haydom, Sibiti ilishakuwepo kwenye mpango huu wa kujengwa. Nataka nirejee kumbukumbu hizi ili Mheshimiwa Spika ukafahamu vizuri. Mwaka 2000 ilikuwepo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi barabara hii. Mwaka hiyo 2000 kuja 2005, lakini 2005 kuja tena 2010, 2010 kuja 2015, 2015 kuja 2025. Mheshimiwa Spika, nataka kuonyesha nini? Nataka kuelezea tu Mheshimiwa Waziri ajue kwamba hii barabara ambayo imekuwa katika ilani kwa muda wa miongo hii minne mpaka leo, Mheshimiwa Spika, haikujengwa kabisa kwa kiwango hicho cha lami. Lakini ukiangalia Mheshimiwa Spika, nimekuja na ilani kabisa hapa hizi mbili ili walau ya ushahidi na ajue Mheshimiwa Waziri kwamba kwa kweli sasa mimi nimetumwa huku kuiomba barabara hii na nimeombwa sana, wananchi wanapata shida kwa sababu tu barabara ile inakwenda kwenye hospitali kubwa ya rufaa ya Haydom. Hiyo hospitali Mheshimiwa Spika inategemewa na majimbo 7. Lakini pia hospitali hii pia pamoja na majimbo haya, mvua ikinyesha Mheshimiwa Spika, barabara hii haipitiki kabisa. Nimeona kwenye bajeti hii ipo imetengewa fedha. Mheshimiwa Spika, ukiangalia sasa hivi, mwaka jana Mheshimiwa Spika, kama itaruhusiwa hapa naweza kukumbusha kidogo kwenye kishikwambi changu ninayo sauti ya Mheshimiwa Waziri aliyetangulia. Wakati anahitimisha bajeti yake hapa, akatangaza kabisa hapo Mheshimiwa Spika, barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami kutoka Mbulu kuja Haydom Mheshimiwa Spika. Na mwaka jana Mheshimiwa Spika, bahati nzuri ulikuwa hapo. Na kama itaruhusiwa Mheshimiwa Spika, nifungue hapa ili aone kabisa.
Ambayo tumeanza kuitangaza wiki hii, ambayo ni kama ifuatayo: barabara ya Mbulu Haydom kilomita 25, barabara ya
Mheshimiwa Spika, nataka tuone kwamba mambo yalivyo hapa. Mheshimiwa Spika, sio hiyo tu. Mheshimiwa Spika, katika majibu ya wizara hii, mimi nawapenda sana Mheshimiwa Mnyaa, rafiki yangu kabisa. Mheshimiwa Gerson, rafiki zangu kabisa, lakini majibu anayonipa kwa watu wangu kule Mheshimiwa Spika ni hatari. Sikiliza na hii Mheshimiwa Spika.
Ya Mbulu na hasa Mbulu Haydom yenye kilomita 50. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii ambayo pia Mheshimiwa aliombea kuipiga sarakasi itatangazwa kabla ya mwisho wa mwaka huu ili ianze kujengwa kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Spika, mimi sina shida leo, nimekuja kwa amani kabisa. Ndugu zangu hawa, nimekuja kwa amani kabisa leo. Na napenda niseme kwa amani ya Mungu, na Mungu awatembelee na hawa. Sikiza Mheshimiwa Spika, mwaka jana wamesema kwenye bajeti hapa kabisa kwamba kwa kweli watatangaza, na nikaomba kushika shilingi hapa. Wakaahidi vizuri kabisa. Na mimi nimechukua sauti hizi kwenye loko yetu ya media hapo. Na ninayo kitu kinachoitwa nini? Maneno yote na hotuba yao na mwisho wa kumalizia. Mheshimiwa Spika, niwaombe ndugu zangu hawa, kwa sababu walisema watatangaza, muda umepita mwaka mzima sasa hawatangazi hii barabara. Na kama wametangaza wananchi wetu kule hawajui kutangazwa huko barabara. Ni mwaka mmoja tangu wakati wa mwaka jana ule Mheshimiwa Spika. Hasa Mheshimiwa Spika, naona kabisa leo kwenye ukurasa huu wa bajeti wa kitabu chake Mheshimiwa Mnyaa ameandika hapa ukurasa wa 9 kifungu cha 100, kifungu cha 17 anaonyesha kabisa barabara za jengo kiwango cha lami kilomita 387. Hasa mimi hoja yangu tu ya msingi, nimeona hapo hoja ya kamati wameandika kabisa kwamba bajeti ya mwaka jana fedha wamepeleka kulipia madeni. Sasa Mheshimiwa Spika, niambie, kama fedha zimepelekwa kulipa madeni na wao wameniahidi mwaka jana hapa barabara hii inajengwa, leo mwaka mzima umeshapita, hiyo tangazo linachukua muda gani? Mheshimiwa Spika, mimi leo hapa sio shilingi tu, mimi shilingi hiyo wananchi wameniambia niichukue nirudi nayo Mbulu vijijini. Maana hapa hamna namna tena.
Unajua kabisa hapa nikipiga sarakasi utanitoa nje, na kama unitoe nje nianze saa hizi. Alafu moja kwa moja najua kabisa huyu ndugu rafiki yangu hapa nafanyaje sasa mheshimiwa, lakini wananchi wanataka barabara. Leo hii angalia, tunakwenda bajeti ya 22 kwenda 23. Barabara wananiambia tangazo tu kilomita 25. Sasa hivi nimekwenda nimeongea naye vizuri kabisa, nina marafiki kweli kweli wako na serikali. Mimi naona wananitengenezea ajali. Ajali yenyewe ni ipi? Wameahidi kwenye, tumeahidi kama chama chetu hapa. Chama changu kwa nini kitengenezea ajali? Sasa kuliko kutengenezea ajali chama changu, si bora niruhusu Mheshimiwa Spika niruke kama nyati hapa ili wastuke. Sasa unafanyaje sasa? Hebu Mheshimiwa Spika angalia, angalia nikwambie. Tumepeleka kwenye ilani, iko kwenye ilani. Ilani zote zipo nimeeleza. Sauti zao unazisikia mheshimiwa, ninazo hapa. Hansard kule maneno yao yako. Nayo hapa Mheshimiwa Spika, ukitaka nakuletea. Hansard amezungumza na wakubwa zangu. Maswali nimeuliza kwa mwaka jana mara 7, mwaka huu mara 4. Mheshimiwa Spika, nafanyaje hapa nisaidie? Nasaidie nifanyaje? Nifanyaje nisaidie, nisaidie, nisaidie nifanyaje? Mimi nakuomba wewe, wao nimezungumza nao sana, natosha. Na kwa sababu inatosha mheshimiwa, mimi sitakuruka hapa. Unajua mimi mtiifu sana, mtiifu kwa Baba Mungu wangu na mtiifu kwa bunge hili na watiifu kwa watu wangu. Sasa mipango yote nimefuata, utaratibu wote nimeufuata. Inatia uchungu Mheshimiwa Spika. Utaratibu wa kibunge nimefuata, utaratibu wa serikali, waulize makatibu wakuu. Na washukuru sana tena mama mgeni, nimefanya usiri kwake. Tumeenda wabunge 7. Mheshimiwa Hhayuma, Mheshimiwa Zakaria, hata Mwigulu pia tumeenda naye, tukaomba bwana wekeni basi mambo yaende, hayaendi. Sasa kwangu mimi sasa hivi wanasema wameweka fedha kwenye madeni, wamelipa madeni. Sasa kwa nini hiyo fedha ambayo mmelipa madeni msiingize hiyo fedha kwenye mfuko mkuu wa serikali? Tuko na madeni yote kama serikali nzima. Hii ya Mbulu tu kuja Haydom, kwa nini mnaweka kwenye madeni? Mheshimiwa Spika, nifanyaje sasa ndugu yangu? Baada ya hapa, baada ya kuzungumza, kuleta hoja, wananchi barabara waoni. Mimi kila siku naambiwa upembuzi yakinifu, detail design. Sasa tunajenga, tumetangaza tenda, tenda yenyewe haionekani. Sasa hizi tena naambiwa mtangaza tena kilomita 25. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtaalamu wa sarakasi, hakika nasema. Maana sasa nilichofanya kwa elimu yangu, nimepita chuo vyuo vyote, nimekuja hapa, nimezungumza. Zaidi ya hapo unafanya nini mwanaume wa watu? Nimetumwa na wananchi hapo, wanasema leta barabara, barabara hawaioni. Mheshimiwa Spika, wafika jimbo la Mbulu vijijini hakuna barabara. Mwanafunzi wa shule hawezi kujua barabara kwa sababu lazima nimsafirishe nimpeleke Babati. Wanakuja hapa ndio wanakuja kuona. Hata namna ya barabara hawajui. Kilomita moja nzima hamna. Karatu wakati wa masika, Mheshimiwa Spika, wananchi wanaomba Mungu mimi nikwame ili gari langu likikwama labda nitaelewa. Siku moja nimekwama wakasema safi sana, labda asemagi. Sasa Mheshimiwa Spika, baada ya Flatei Massay nafanya nini? Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo. Mimi naomba niruhusu kabisa leo. Leo ngoja nipige mheshimiwa.
Mheshimiwa Flatei, Mheshimiwa Flatei.
Niongeze mheshimiwa. Haiwezekani hapa. Mnyaa, elewa nimeshukia. Mheshimiwa Mnyaa, elewa nimeshukia mzee. Leo ama zangu ama zako. Mheshimiwa, nimechukia leo. Nataka uniambie barabara hii usipoleta siku ya mwisho hapo mzee, mimi naanza mambo, maana haiwezekani mheshimiwa. Sasa wananchi hawaelewi. Wananchi hawaelewi mheshimiwa, hawaelewi kabisa. Hawaelewi kwa sababu wewe umepeleka hii barabara pabaya. Mimi kulia siwezi. Mwanaume aliagi. Mwanaume anasema na kusema kwangu ndo huku. Angalia hapa saizi Mheshimiwa Spika, wameweka vizuri kabisa hapa. Wameandika tena, wameongeza. Wameondoka, wameongeza kilomita 25 tena. Wameongeza sawa semaje? Kutoka Labai hadi Haydom. Mwaka jana wanasema kutoka Mbulu mpaka Garbabi. Mwaka huu wanasema kutoka Labai mpaka Haydom. Sasa hii lini? Lini mheshimiwa?
Mheshimiwa Flatei, sasa muda wako umekwisha.
Ndio mheshimiwa. Nakuheshimu sana Mheshimiwa Spika, nakuheshimu sana, unielewe, naheshimu hata bunge, naheshimu chama changu, naheshimu kila kitu.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa, naomba mwishoni kwa kweli kamate shilingi aniambie.
Umeshaeleweka mheshimiwa, umeshaeleweka hoja yako. Muda wako umekwisha.
Mungu akubariki.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani.
Na mmeona alivyopiga sarakasi, wale watunza amani humu ndani waliingia nusura waje wambebe Mheshimiwa Flatei, lakini sasa nimekulinda leo, ila hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani kwa ajili ya usalama wako, maana unaweza ukadondoka alafu watu wa Mbulu kule watatetewa na nani humu ndani? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi, asije mwingine akasema anapanda juu ya meza na mambo kama.